Na hivi sasa Geoffrey Kilatu, mshiriki namba 29.
Nachoweza kusema msikilizaji na mtazamaji, muziki wa salsa ni muziki ambao unakuja juu kwa nguvu sana. Japokuwa umetoka Afrika, lakini ulienda Latin America, kwa sababu Latin America yote imeundwa na watu ambao walitoka bara la Afrika, kama walienda watumwa au vipi, lakini ndio walioanzisha muziki huu wa salsa. Na kule salsa Colombiana, kama majaji walivyoniambia, Colombia, msikilizaji, naweza kusema kilomita 13 kutoka mji mkuu wa Bogota kuna kijiji kinaitwa au mji kama Kibaha unaitwa Barranquilla. Pale mimi naweza kusema ule mji ni sawa sawa na Mnadani Dodoma au Vingunguti, huwezi kukosa kitoweo. Kama vile Sinza ilivyokuwa, kila baada ya mita 2 unakuta grocery, Barranquilla kila mita 2 unakuta kundi la salsa. Unaonaje sasa mtindo wenyewe huo? Miriam, tayari mtu wetu amefika.
Asante sana Geoffrey Kilatu, mshiriki namba 29.
Wimbo ni Gombo.
Bonkana. Ati ñu lekk sos gombo. Afrikando ñëwati na. Ha! Su Afrikando woote tey waa Sénégal wuy si leen. Andu booloo fodire loola daal réew mi sopp. Fu la jam ju doy war nañoo ngir naatal Afrika. Medoune Diallo ak samay waay ay waleen ca ba muy teel. Dem naa bitim réew xool naa gis naa la fa xew. Sénégal desul ginnaaw mim réew jaarama. Aywa David Rimelis yóbbu ma ba Sénégal. Aha, ñu laaj ci sos kombo. Boy naa bitim réew xool naa gis naa la fa xew. Sénégal desul ginnaaw mim réew jaarama. Walina ba Conakry bi la ñu mën a teral gan. Seku Ba Bambino wajile sama nana. Papo Pepin Jonas Pedro.
Mi wa ɖu fevi ŋusunu ɖo Afrikando zɛmɛ. Afafa yi dzixɔe ma ba dze hɔn kpo. Adɔni nɔ gbo mi mɛtse lɛ.
Asante sana. Asante sana. Nachoweza nani? Geoffrey, nachoweza kusema Geoffrey, mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba Geoffrey amevaa shati lake jeupe, halafu amevaa suspenders. Suspenders ni zile ambazo zinashikilia suruali, zilipewa maarufu sana na mtangazaji mmoja wa kimataifa wa CNN anaitwa Larry King. Zile suspender ndo alovaa na suruali zinaitwa riding trousers zile, na chini kavaa mohawk, viatu vya kawaida. Sijui niwaachie majaji, lakini nilikuwa naona kama kuna moonwalk kwenye salsa, lakini mimi sio naye hukumu. Majaji, tukianza na Edna leo.
Hongera Geoffrey.
Asante sana.
Umejitahidi, umecheza vizuri, lakini kuna kasoro ndogo ndogo ambazo zinatakiwa uzirekebishe, kwa sababu kidogo uliingiza vionjo ambavyo viko nje ya salsa. Kama kuna popu kidogo imeingia, alafu mwanzoni ukawa unabadilisha step haraka haraka ambazo zinaendana zinarudia, inaanza ile step ya kwanza, alafu unakuja nyingine, unakuja unarudia tena ile ile ya kwanza. Mwishoni ukaanza kubadilika, ukachangamka vizuri. Sasa chukua hii hatua ya mwisho, dakika ya mwisho ile uliocheza ndio mazoezi yanayotakiwa uanzie hapo.
Nashukuru.
George Mbata.
Okay, Geoffrey, umejitahidi, mavazi yako yameendana na staili ya wimbo, ila nakushauri katika jinsi muziki unavyokwenda kuna mabadiliko yanafanyika. Sasa jitahidi kwenda na yale mabadiliko. Unaweza ukadesign staili zako labda tatu au nne, labda ukazipa jina A, B, C, D. Isiwe A, B tena rudi A, B, A. Jaribu kufanya kuwe kuna variety nyingi. Jukwaa umejitahidi kulitawala, na kuna kipindi ulijaribu kuiga ule wimbo jinsi unavyoimbwa. Unaimba ili uvae uhusika wa ule wimbo, na ukivaa uhusika basi unaweza ukaonyesha manjonjo, unachukua kile kitu kama ni mali yako. Ongeza juhudi, mwanzo ni mzuri.
Nashukuru.
Asante.
Geoffrey,
Naam.
umecheza vizuri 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 sana actually. Hata hivyo kumbuka tu shindano bado liko mbele sana. Watu wangependa kuona unaweka vitu vipya kila wakati. Usiweke staili zote kwa wakati mmoja. Na kumbuka staili zako zibadilishe sana kulingana na mdundo au melody inayokwenda na mziki. Asante.
Mimi naona vitu vitatu. Mwanzo na mwisho uko sawa, lakini nikikutazama sawa sana, mchezaji aliyepandishwa kutoka timu B kwenda timu A, unahitaji kutafuta uzoefu zaidi. Ni kwa muda gani sasa umecheza salsa?
Ndani ya miaka kama miwili.
Okay, ingekuwa kwa mfano unapata scholarship ya kwenda Colombia ama Brazil, appeal, urefu, mavazi, kila kitu, weka baadhi ya vitu fulani sawa kusudi iwe nzuri zaidi.
Nafurahi.
Asante sana. Ni kauli kutoka kwa majaji kwa siku ya leo.